Mbaya nchini kutokana na athari za janga la korona, baadhi ya wazee, wajane na mayatima katika kaunti za Nyamira na Kisii wamepata makazi mapya baada ya kujengewa nyumba. Familia hizo 200 zilikuwa zinaishi maisha duni baada ya nyumba zao kuharibiwa na mvua kubwa hivi majuzi. Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati, ambaye anaendeleza ujenzi huo, anasema aliguswa baada ya kuzuru eneo hilo na kupata baadhi ya familia zimekuwa zikiishi maisha ya uchochole kwa miaka na mikaka.
Eye nere okoinyora because omomura oyo nkekora agocha iga agocha.
Mwaka jana ndo babangu alifariki, aliyeitwa Sebastian Warongo. Alituacha tukiwa mtoto wa yatima tukiwa watano. Hii ndio mkubwa, alafu na wengine hapa hivi. Tumekuwa tukisapotia wananti yangu hapa. Anaitwa Kamacha Gladys Orangi, amekuwa akitusaidia sana kwa jambo lolote sana. Sasa kupitia kwa Felix Ondiki alituletea huu mkatiba kuwa Bwana Simba Arati anataka kusaidia watoto mayatima. Sasa akaona ni vizuri atuletee huu mradi hapa.
Tumefika hapa siku ya leo ili kuhakikisha ile program ya Mheshimiwa Simba Arati ya kujengea watu nyumba zaidi ya 200 katika eneo hili la Gusii linaendelea salama. Leo tuko katika eneo la Kitutu ili kuhakikisha hii familia ambayo iko nyuma yangu imejengewa nyumba. Ukiangalia vizuri utaona kana kwamba yale makazi walikuwa wanakaa kitambo ndio nyumba hii, na ile nyumba ambayo tuna Mheshimiwa Simba anajaribu kujenga ndio hii. Kwa hivyo tuko hapa kuhakikisha kana kwamba hii program inarani vizuri, tuhakikishe kana kwamba watu wetu wa Kisii County na Nyamira wamepata nyumba ambapo wanaweza ishi wakiwa na raha na njia ya amani.
Katika juhudi za kuwakimu